Bwana Yesu apewe sifa. Meza ya Bwana. Tutashiriki meza ya Bwana, na hii meza ni meza ya kufunga mwaka. Haleluya! Hata aliyekuwa dhaifu mwaka huu atakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Anawaambia kila nyumba moja mtatafuta mwanakondoo mmoja, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji kwa kila mtu, ndivyo watakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila. Hebu tuanze kusoma hapo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
mume wa mwaka mmoja.
Mume wa mwaka mmoja.
Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi,
Mtamtoa katika kondoo au katika
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma mstari wa 13 baada ya hapo tusome wote. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo. Turudie tena hapo. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitakapoiona ile damu. Turudie tena hapo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga Misri. Bwana apewe sifa. Mwanzo wa meza ya Bwana inaanzia Agano la Kale, kipindi ambacho Waisraeli walikuwa kwenye mateso mengi kule Misri. Mungu akataka kuwatoa awapeleke mahali ambapo mateso yao yatakomeshwa. Mnakumbuka Waisraeli walikuwa watumwa miaka 430. Kumbe watu wanaweza kutumikishwa miaka mingi sana. Na wale waliokuwa wanawatumikisha Waisraeli walifika mahali wakazoea kwamba hawa watu ni wetu, tunaweza tukawatumia tunavyotaka. Walikuwa ni watumwa. Kazi yao ilikuwa ni ngumu sana, kufyatua matofali na kazi nyingine zote ambazo Wamisri waliwapa. Kumbuka hawa watu walikuwa ni watu wa Mungu, lakini wakawekwa chini ya maadui ambayo waliwatesa kwa miaka 430. Kwa hiyo ilikuwa unazaa mtoto anakuwa mtumwa, halafu yule mtoto anakuwa mtu mzima, anazaa watoto wanakuwa watumwa. Miaka 430 ni mingi sana. Kwa hiyo unazaa mtoto ukiwa mtumwa, mtoto wako anakuwa mtumwa, mjukuu anakuwa mtumwa. Lakini ikafika mahali Mungu akaona mwisho wa utumwa umefika na akataka awatoe. Na alipotaka kuwatoa, Wamisri walikataa, kwa sababu walijua wakiondoka itabidi wafanye kazi ambazo Waisraeli walikuwa wanazifanya. Kwa hiyo wakapinga, hakuna kutoka. Wakakataa kabisa wasitoke. Mungu akajaribu kutoa ishara na miujiza ya kuonyesha kwamba mimi Mungu nimetaka watoke, lakini hawakutii. Mungu akatengeneza pigo moja la mwisho ambalo lilifanya Wamisri wakawaruhusu wana wa Israeli kutoka. Pigo hili lilikuwa ni la kumuua kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu.
Kila mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo katika nyumba wa kwanza aliyezaliwa anakufa kwa pigo, na ili pigo ilikuwa ni malaika anapita usiku akiua. Lakini Mungu ili kuwakinga watu wake akawapa mbinu ya kutokuuawa. Mbinu hiyo akawaambia, mtaandaa kondoo au mbuzi ambaye hana hila, mtamchinja, halafu mtachukua sehemu ya damu mtapaka kwenye miimo ya milango juu na kwenye zile frame mbili zinazoshuka kwenye mlango. Anasema malaika atakapopita yule anayeua kila mzaliwa kwanza, akifika kwenye nyumba ambayo imepakwa damu, hata angamiza mzaliwa wa kwanza wa ile nyumba, wala hata angamiza wanyama waliozaliwa wa kwanza kwenye ile nyumba. Ndio ule mstari wa 13 anasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapige pigo lolote la kuwaharibu nitakalopiga nchi ya Misri. Kwa hiyo Mungu aliwatenga, na kilichowatenganisha ni damu. Damu ilifanyika kuwa kitu cha agano la Mungu kuwatenga wasipigwe na pigo lolote. Mungu akiona tu ile damu tu mahali, anasema hata kama alikuwa anapiga, hapigi hapo mahali. Kilichotokea ile siku ndicho ambacho kiliandikwa humu, kwamba Wamisri hawakujua Mungu anasema nini na watu wake. Kwa hiyo Wamisri wao hawakujua chochote. Mungu amesema na Waisraeli, Wamisri hawajui. Kwa hiyo Wamisri walishangaa tu, malaika anapita usiku, anapiga kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama na wanadamu. Na hata mfalme Farao mwenyewe mtoto wake wa kwanza alipigwa naye akafa. Kwa hiyo kesho yake baada ya Waisraeli kupaka damu kwenye miimo ya mlango, malaika akapita usiku kuangamiza. Kesho yake nyumba zote za Wamisri zote zilikuwa zina kilio, akiwepo Farao mwenyewe kulikuwa kuna kilio. Na sababu mmekataa kuachia watu wangu, kwa hiyo lazima nipige ili mwachie. Kwa hiyo ilipofika kesho yake ni kilio, kuanzia kwa mfalme mpaka kwa mkulima, kwa yoyote, hata kwa wanyama wenyewe kulikuwa na kilio, maana mnyama wa kwanza naye alikufa. Walipoona hilo pigo hilo kubwa hivyo, watu wote wakalia, mfalme akalia, wakuu wa mfalme wakalia, wasaidizi wakalia, wakasema kuliko kukaa na hao watu, kuliko kukaa nao, afadhali tuwaachie waende zao. Kwa hiyo hawa Waisraeli damu ikawaponya. Wakati wenzao wanapigwa, wao kwa sababu ya damu wakapona. Yesu alipotokea na yeye akasema, mimi ndio mwanakondoo ambaye Mungu amenichagua kuja duniani kumwaga damu yangu kwa ajili ya watakaoniamini. Kwa hiyo damu ya Yesu ikamwagika, akamwaga damu yake kama vile kondoo, yule kondoo wa Misri, yule kondoo ambaye alichinjwa kwenye nchi ya Misri. Damu ya Yesu, Biblia inasema inanena mema. Maana yake imemwagika ikiwatetea watakaomwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipokuja kwenye Agano Jipya alikuta watu wamekamatwa, watu ni watumwa, watu wamefanyiwa maagano, watu wako chini ya mizimu, watu wako chini ya wachawi, watu wamelaaniwa, wako chini ya vifungo na hawataki kuachiliwa. Mungu akatengeneza damu ya Yesu, damu ya ukombozi dhidi ya waliofungwa, dhidi ya waliolaaniwa. Damu ya Yesu inayoweza kumtoa mtu ambaye adui ameapa kwamba huyu hatakaa toke. Akatengeneza damu kupitia Yesu. Na Yesu alipokwisha kusulubiwa, anakuja kwenye kitabu cha Luka, anafafanua juu ya damu yake. Na hiyo damu ndiyo ambayo tunaadhimisha tunapopokea au tunaposhiriki meza ya Bwana. Kitabu cha Luka sura 22 kuanzia mstari wa 19 hadi 20, maandiko yanasema, akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mstari wa 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu.
Kwa hiyo kwenye Agano la Kale Mungu alitumia kondoo au mbuzi kwa ajili ya kuwakinga Israeli wakati malaika alipokuwa anaangamiza asiwaangamize. Kwenye Agano Jipya Mungu anatumia damu ya Yesu kuwakinga wanadamu dhidi ya mashambulizi, dhidi ya mauti ile ambayo iko duniani. Na Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaonyesha kitu kile kile ambacho kilitokea kwenye Agano la Kale. Akatoa mkate, akaushukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu. Unajua kwenye Agano la Kale yule kondoo walipokwisha kumchinja, walimuoka, walimbanika, alafu wakamla. Hawakutupa ule mwili, walimla ule mwili, alafu baadaye ile damu wakapaka kwenye milango. Kwenye Agano Jipya Yesu anasema, anatoa mkate, anasema huu ni mwili wangu. Maana yake kama vile kondoo alivyochinjwa kule Misri, wakamla kule ile kondoo, anasema na mimi huu ni mwili wangu, kwa sababu mimi ni mwana kondoo, mtakula hii. Agano Jipya limekuwa na nguvu, limesimikwa na limepigwa muhuri na limetufanya huru kupitia damu. Ndio maana maandiko yanasema damu ya Yesu yatukomboa na udhalimu wote. Udhalimu maana yake nini? Kila nguvu za kidhalimu ambazo zinakutesa, damu ya Yesu ina uwezo wa kukukomboa. Kukomboa maana yake, kwa nini damu inakomboa? Unajua tulipokuwa tumechukuliwa tukawa watumwa wa shetani. Kabla hujaokoka ulikuwa mtumwa wa shetani, unamilikiwa na shetani, unamilikiwa na mapepo, unamilikiwa na mizimu ya kwenu. Sasa kwa sababu ya dhambi ni kama ulichukuliwa ukanunuliwa na shetani, na shetani ana madai yenye uhalali juu yako. Mtu anapokuwa anateswa chini ya mashetani, mashetani ana uhalali juu ya yule mtu. Na kama ungeyauliza kwa nini, ana sababu. Sababu inaweza kuwa dhambi, sababu inaweza kuwa laana, sababu inaweza kuwa maagano ulifanya na ulifanya bila wewe mwenyewe kujua. Ukitaka kutoka kwa shetani, shetani hawezi kukubali utoke bila kulipa. Lazima umlipe. Kwa hiyo ili kulipa, Biblia inasema damu ya Yesu inatukomboa. Unafahamu maana ya kukomboa? Unafahamu maana ya kukomboa? Umeshaona mtu aliyeweka kitu rehani alafu baadaye akashindwa kulipa? Kile kitu kinamilikiwa na yule mtu aliyekuwa amemkopesha. Unaweza kuwa ukaweka shamba rehani, unaweza ukawa ukaweka nyumba rehani. Sasa ukitakiwa kuirudisha ile nyumba, lazima kuwe na malipo utakayoyatoa ndio upewe ile nyumba yako. Lazima urudishe. Binadamu kwa kawaida, kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya laana, alishafungwa, alishawekwa chini ya utawala wa shetani. Kitu pekee kinachoweza kumkomboa ni damu ya Yesu, ndio ambayo ikilipwa, shetani anakuruhusu, anakuachia, anakuambia nenda. Na kwa nini anakuruhusu kupitia damu ya Yesu? Ni kwa sababu damu ya Yesu haina madai yoyote. Damu ya Yesu haina dhambi yoyote. Damu ya Yesu hailii kwa sababu ya dhambi. Ni safi, imetoka mbinguni, kwa sababu Yesu hakuwa na baba wa kibinadamu. Baba yake kwa asili ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikamkomboa mtu kwa sababu ni damu ambayo haina dhambi, haina unajisi wowote. Kupitia damu hiyo Yesu akatoa kikombe cha divai akawapa wanafunzi, akawaambia, kunyweni, hii ni damu yangu, damu ya agano jipya. Mtakapokuwa mnakunywa hii, mtafanya kumbukumbu, itakuwa ni ukumbusho wa kile ambacho nimewafanyia pale msalabani. Maana yake kupitia damu ya Yesu tunakombolewa kutoka katika vita, tunakombolewa kutoka katika laana, tunakombolewa kutoka katika majeshi ya giza yaliyotufunika kwa miaka. Na kama leo unashiriki meza hii ya Bwana ya siku ya leo, kama kuna aina yoyote ya viumbe wa rohoni wenye madai juu yako, au kama walikulaani au ulizaliwa ukakuta kuna laana huko kwenu, tunapolitaja jina la Bwana na tunapoadhimisha kumbukumbu ya kumwagika damu ya Yesu pale msalabani, na tunaposhiriki hiki kikombe, kuna mashetani ambaye yataondoka leo, sio kesho. Yataondoka muda huu huu na majira haya ambayo tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Na tunaposema meza ya Bwana au tunaposhiriki meza ya Bwana, maana yake ni kikombe. Zamani Waisraeli walitumia kikombe cha divai kwa sababu juisi iliyokuwa inapatikana kwa ilikuwa inatokana na matunda ya zabibu. Lakini kwa huku kwetu, kwa sababu hakuna zabibu, tunaweza tukatumia kitu kingine badala ya Zabibu. Kwa mfano Yesu angekuwa huku kwetu huku, angetumia juisi ya machungwa, maana machungwa yanapatikana. Sio kwamba kile kitu kilikuwa ni special sana, ilikuwa ni kitu tu kinachowakilisha, kwa sababu Yesu asingeweza kutoa damu yake awape wanafunzi wake, lakini akatafuta kiwakilishi. Kile kiwakilishi kilipobarikiwa kikawa ni chakula, ni kinywaji kilichobarikiwa. Na ule mkate ulipobarikiwa ukawa ni mkate mtakatifu uliobarikiwa. Na Mungu akasema, Yesu akasema, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tunapofanya hivi, tunaita ule uwezo wa kimungu, ile nguvu ya damu ya Yesu, ile mamlaka inabariki ule mkate, inabariki kile kinywaji, kile kinywaji kinakuwa kitakatifu sana mbele za Bwana. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni juisi ya kawaida tu, lakini tutakapoiombea hapa sasa hivi, tutakapoombea mkate hapa sasa hivi, hauwi tena mkate ule wa kawaida ambao tumezoea kuona. Kwa hiyo kuna agano la damu. Agano jipya tulilonalo ni agano la damu. Mungu amefanya agano kati yetu sisi na yeye kupitia damu ya Yesu. Na damu imebeba uhai. Mungu alishawaambia Waisraeli, msinywe, msile nyama pamoja na damu yake. Kuna watu wanakula kisusio mpaka leo. Kisusio. Usile kisusio. Mpaka leo damu imekataliwa. Hatuli kisusio hata kama tukiokoka. Sawa jamani? Kwa sababu Mungu aliwaambia hivi, uhai wa kiumbe uko katika damu. Manake kiumbe chochote ukisha kichinja damu ikitoka kinakufa. Kwa hiyo akatumia damu ya Yesu ambao ndio uhai wenyewe wa Bwana Yesu. Maana Yesu alipomwaga damu uhai uliondoka. Kwa ile damu ikabaki inanena. Mnamkumbuka mtu mmoja alimwaga damu ya mtu kwenye kitabu cha Agano la Kale. Alikuwa Kaini, alimwaga damu ya nani? Ya Habili. Na Mungu alimwambiaje Kaini? Alimwambia damu ya ndugu yako inakulilia. Umesoma ile andiko? Manake damu ina uhai, damu inalia. Na Mungu aliwaambia Waisraeli, mtu atakaye mwaga damu ya mtu mwingine, hiyo damu italia kwa ajili ya huyo mtu aliyemwaga, na huyo mtu lazima naye atakufa tu, kwa sababu ile damu siku zote itakuwa inaongea. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya damu ya Yesu, Biblia inasema hivi, imezidi damu zote, imezidi damu za mafahali, za ng'ombe, za chochote unachokitaja, kwa sababu hiyo damu ina asili ya uungu. Kwa hiyo ina nguvu sana. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana, tunashiriki kitu cha kimbingu chenye nguvu kuliko ninavyoweza kueleza. Of course mimi nimesimama hapa kuelezea hili, lakini siwezi kulielezea kwa mapana na marefu kwa sababu uwezo wake na nguvu yake katika ulimwengu wa roho havielezeki. Bwana Yesu asifiwe. Havielezeki. Kwa hiyo tunaposhiriki kikombe, tunawakilisha damu ya Yesu. Sio damu ya Yesu asilia, lakini ni kama tunafanya kumbukumbu, kukumbuka kile ambacho Yesu alitufanyia msalabani. Na hiyo kumbukumbu inayaleta maisha halisi ya Kristo kwenye kile kinywaji na ule mkate. Na kwa sababu hiyo, huo mkate unakuwa na nguvu ya kiroho pia, na hiyo damu inakuwa na nguvu. Ndio maana Biblia inasema mtu kabla hajashiriki atafakari kwanza na aelewe kwanza kwamba ninachoshiriki ni kitu gani, ili usishiriki tu kama vile unakunywa juisi. Ushiriki ukijua kabisa kwamba nashiriki agano la Mungu lenye nguvu, na kupitia agano hili kuna maagano yanavunjika. Kuna maagano yanavunjika, maagano ya mapepo ndani yako yanavunjika, maagano ya mizimu yanavunjika, maagano ya laana yanavunjika, na kuna maagano mengine. Unajua saa nyingine hasa vijana mnafanyaga maagano mengi, ndio maana nawatesa. Ndio maana unakuta saa nyingine mapepo yanang'ang'ania, hujui yametokea wapi. Kile kitendo cha kumwambia mtu kwamba mimi ninakupenda, niko tayari kufa kwa ajili yako, ndugu yangu, ile ni agano baya sana. Na matokeo yake unamwambia nitakufa kwa ajili yako, wala hufi kweli, unakuwa ni uongo. Tunapokuja kwa damu ya Yesu inabatilisha maagano yote. Mungu anafanya agano jipya kwa damu yake mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo asubuhi ya leo tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Kuna vitu vitavunjika, maana agano la damu ya Yesu lina nguvu kuliko maagano mengine yote. Na kwa sababu hiyo damu ya Yesu inatukomboa kutoka katika udhalimu. Udhalimu nini? Mateso. Udhalimu nini? Ni vitu ambavyo mashetani wamekushikilia. Udhalimu ni nini? Chochote kibaya ambacho mashetani wanaleta kwenye maisha yako, huo ni udhalimu. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukukomboa kwenye udhalimu. Tena Biblia inasema udhalimu wote. Nasema asubuhi ya leo udhalimu wote lazima uondoke kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, kuna udhalimu utakuachia kabisa. Na nilishaona, tunaona watu wanafunguliwa, tunaona kabisa maroho mengine yanakimbia.
Wakati wa meza ya Bwana. Kwa nini? Ina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Amen.